Cheedy, inakuwaje?
Poa sana kwaje bro?
Ushindi ni mwingi.
Shindi sana mzee wangu.
Bwana, Disemba hii au mwaka huu tumebless stage kubwa ya pili. Tumetoka Mtwara mzee wangu. Energy ni ile ile. Nipe siri mzee wangu.
Siri ni kwamba tunafanya vitu ambavyo tunavipenda. So hiyo ndio siri kubwa. Yeah.
Au kuna namna inafanyika nyingine ndio maana audience inakuwa kubwa, watu wana enjoy?
No, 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 isipokuwa mashabiki unapowapa burudani, unakuja sehemu kama hii, mna have fun, so ndio kitu ambacho kinatokea yani. Yeah.
Nimeshtuka kidogo kuona umetumia nyimbo ambazo ulishakuwa nazo nyuma kwenye Kings Music. Vipi hii haikubani kutumia nyimbo zao?
Hainiathiri kwa sababu sio wimbo wa Kings. Ieleweke ni kwamba ule wimbo wa Masozi ni wa kwangu, ila mimi niliwashirikisha Alikiba na K2GA, lakini wimbo mimi ndio mmiliki wa ile nyimbo. Yeah.
Cheedy, inaonekana ni mtu ambaye una furaha sana sehemu uliokuwepo sasa hivi, rangi ya utoto inarudi. Ah, ni ya kweli kweli ya.
Nafurahi sana unajua, najivunia kuwa Kondegang, you know? So na furaha kubwa sana kuwa Kondegang, yeah.
Una mtindo back to back. Vipi? Imekaa sawa kwenye game lakini ukoposoa muziki wako back to back.
Yani nafurahia sana. Unajua, ngoja nikwambie kitu ambacho hujui. Mashabiki wanapenda sana back to back. Mashabiki wanapenda kumuona msanii wao kila siku. So mimi hapa najivunia sana kuwa Kondegang kwa sababu Kondegang ni sehemu ambayo hakuna, yani kuna kile kitu ambacho mimi nakipenda kipo huko. So nafurahia sana na waahidi mashabiki zangu kwamba kabla hata hatujafunga mwaka naweza nikawapa kitu ambacho watafurahia zaidi na zaidi.
Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye music ni makundi, yani kujitenganisha tenganisha, huyu yupo huku, huyu yupo huku. Vipi Killy? Wewe unadhani inakaa sawa hii game yetu inaweza kwenda viral?
Game yetu inashindwa kwenda mbali kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaikwamisha, kwa sababu inatokea kuna watu wanaweza wakawa wanakuzungumzia au wanawachafua wasanii wengine, unanielewa, kitu ambacho mwanzo au huko awali kulikuwa hakuna, unaona. Unakuta mtu anaweza akakuongelea mambo kibao akujui, unaona. Na hivyo vitu sisi tunakutana navyo tangu tumeondoka Kings, basi tunakutana na vitu kama hizo, tunakutana na changamoto kama hizo. Lakini mimi kama msanii natakiwa nipokee mazuri na mabaya pia, unaona? Inakata, lakini ndio hivyo, utafanyaje? Kila mtu ana uhuru wa kusema, wanachafua watu sio kitu kizuri.
Harmonize alichafukwa kabla ya kutua mabeki, ametoka LA kaja tukaamua chafuke. Hivi Harmonize ni mtu wa design ile?
Kuchafuka hao. No.
Amechafuka yani akaamua kuwapiga upande wa pili na kitu kizito.
Unajua Harmonize alikuwa WCB, umenielewa? Afu mimi nilikuwa Kings, so kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu. Yeye alikokuwa, hata yeye pia kuna baadhi ya vitu ambavyo havifahamu, ila tulikutana naye, ni bosi wetu sasa. Na pia vile vile kitu ambacho kinatuweka pale ni kazi. Unajua amechafukwa vile kwa sababu unajua mwisho wa siku unaweza ukawa kuna timu ambayo inaweza ikawa inamshambulia mtu kumuongelea vitu ambavyo sio au ambavyo havifanyi, umenielewa? Lakini mwisho wa siku ni kwamba inaenda inaumiza inaumiza mpaka unaamua kusema, unanielewa? Mwisho wa siku ni kwamba Harmonize ukimwangalia alivyozungumza vile, au sio? Unakaa unajua kabisa huyu jamaa amezungumza kitu cha ukweli kabisa, umenielewa? Kuna vitu vipo nyuma ya haya makundi au hizi timu, lakini umenielewa, watu wanaishi, sisi binadamu tunavumilia vitu vingi, umenielewa? Sasa mtu anaondoka sehemu bado mnamwataki, kuna siku ataongea ukweli, umenielewa? Yeah, ndio hivyo.
Tutegemee labda Cheedy naye atachafukwa, kuna siku ataamua kusema ukweli wote ambao kuna maumivu anayapitia.
Kiukweli sijafikiria hivyo kuchafua upande ambao nimetoka, kwa sababu hatuna matatizo, na kama umenoti hicho kitu sijawahi kuzungumziwa vibaya sehemu yoyote, na sina sababu ya kuzungumza kitu chochote, umenielewa? Mwisho wa siku huu muziki, mwisho wa siku haya maisha tu, umenielewa? Yeah.
Alikiba ni miongoni mwa wasanii mzuri sana, lakini wewe umekuwa proud kumtaja Alikiba, uogopi, lakini Alikiba kitajiwa Cheedy Killy anakatika mood kabisa, hata interview afanyi. Wewe unadhani kuna kitu gani ambacho Alikiba labda anazania?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Alikiba hana matatizo na mimi, wala mimi sina matatizo naye, isipokuwa tulimfuata kama kaka yetu, bwana, tunaomba sisi tujitoe, lakini hakuna ubaya wowote, umenielewa? Mimi niko Kondegang na ushukuru uongozi wangu mpya, umenielewa? Nashukuru kwa hatua ambazo napiga, hivi vitu kama hivyo, yeah.
Makopo Konde Gang yamekuwa ni makubwa, umekuja na benga, lakini before ulikuwa sio mtu wa mabenga, ni watu fulani hivyo wa kulalamika yani.
Of course, unajua ngoja nikwambie, unaona mimi nina idea ya producer, au sio? Alafu katika kuwa na idea ya producer, huu mziki kama mziki lazima uangalie engo tofauti, uangalie okay, mashabiki wanapenda nini sana sana. Mashabiki always wanapenda sana bangers. Umeelewa? Nyimbo ambazo zinatoka na nyimbo ambazo zinatoka na zinakuwa zinatembea za slow zinakuwaga chache sana mara nyingi. Umeelewa? Lakini mara nyingi nyimbo nzuri ambazo zinaweza kukuletea hata kitu sehemu kama hii kwenye jukwaa kubwa la Komaa ni nyimbo ambazo za kubang bro. Yeah.
Benga zitaendelea.
Yani nina kopo kama zote bro.
Wanasema ulipokuwepo sasa hivi huwezi kwenda bila kiki. Vipi swala la kiki kuboost mziki wako uende viral?
Tangu nimefanya mziki lakini hujaona nimefanya kiki na vitu kama hivyo, lakini unajua sometimes kama una talent, wenye talent wengi sana bro, ukiwaangalia vizuri hawaamini katika kiki. Kama umenoti hicho kitu, wenye talent wengi hapa nchini kwetu hawaamini katika hicho kitu, na ndio maana unakuta kwa mfano kama Kenya, Kenya ni watu ambao kuta mtu mwenye talent hivi aabudu hivyo vitu yani.
Umesema wenye talent wengi hapa nchini hawaamini kwenye kiki, inamaanisha wanaotumia kiki hawana talent.
Bro, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho hujakijua. Wenye talent ni wachache sana. Talent ya kuimba wachache sana, umeelewa? Mtu anayefanya kiki, unajua mtu anaamua tu kufanya kiki, lakini mimi nakwambia wenye talent wengi hawanaga hiyo zana. Yaani hawaamini huko yani. Anaamini katika kile kitu ambacho amepewa na Mungu basi.
Bigi ni miongoni mwa watu ambao lazima waboost mziki wake ndo uende.
Sasa nikwambie jambo, Harmonize ukimwangalia hatua zake kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, utakaa utaniambia yule ni ana talent kiasi gani. Mwandishi mzuri bro. Alafu uangalia melody zake, melody zinachoma. Simsifii kwa sababu ni bosi wangu. Bro, mimi napenda sana kuuchambua mziki. Harmonize, unajua Harmonize hatua zake kuanzia mwanzo hadi leo bro, nyimbo zake zinaishi, tusidanganyane. Anafanya mziki ambao unaishi, yeah.
Harmonize ko kiki design tu ni style yake ya maisha.
Sina comment juu ya hilo, lakini ni mtu ambaye ana talent, ni mtu ambaye anafanya kitu kizuri sana. Mziki wake watu wanaopokea. Albamu yake inafanya vizuri bro. Umeelewa? Lakini high school na inafanya vizuri. Umeelewa? Ni mtu ambaye huwezi kufanya vizuri kama hauna talent. Umeelewa? Huwezi kufanya vizuri kama sio mwandishi mzuri. Umeelewa? Huwezi kufanya vizuri kama melody zako hazichomi, haziwaingii mashabiki na vitu kama hivyo. Yeah.
Wasanii wa sasa hivi wana AKA nyingi, wanajipa AKA za wanyama. Kwa Cheed vipi, tutegemee AKA gani na anaweza akaja nayo?
Mimi sijawahi kufikiria kujiita mnyama bana.
Kuna mtu anaitwa Chui huku.
Bro, niulize vitu vingine mzee wangu bana.
Tuachane nayo mambo ya kipuuzi.
Haya, tuachane nayo mambo. Mambo ya vita vita hizo hapana.
Sasa mwaka unakaribia kuisha mzee, vipi unatubless kwa nini? Unatubless kwa nyimbo kali au unatubless na mabenga fulani hivi ambayo
Ya kufungia mwaka sio? Mimi nataka niwa bless na ngoma moja kubwa sana yani, ambayo ngoma ambayo itaishi sana. Itaishi sana, nyimbo kubwa sana na itaishi sana. Yeah.
upo Konde Gang, lakini kuna pande nyingine wanakupenda. Vipi swala la kugawanyisha mashabiki zako ukiwa Konde Gang haije kuathiri chochote kwenye muziki wako?
Haijawahi kuniathiri chochote, isipokuwa mimi napenda kuambia kitu kimoja mashabiki wa mziki ni kwamba wa support watu ambao wana talent, au sio bana? Unajua talent anatoa Mungu, au sio bana? Kusupport sio lazima, lakini mimi nafikiria usimchafue mtu. Umeona? Kama umsupport sawa, lakini usimchafue mtu.
Cheed kipenzi cha mabinti, lakini weki mahusiano yako wazi mzee, upo single?
Mimi hapa na mahusiano, lakini always sipendagi kuyazungumzia mahusiano yangu. Umenielewa eh? Mimi maisha yangu naishi maisha ya mziki, napenda watu wafuate mziki wangu, lakini maisha yangu mengine ni personal bro.
Cheed na Killy ni kulwa na Doto
Wana sana yani. Tulikutana kwa Alikiba lakini ni wana sana.
mpaka tunakufa tutazikana.
Na hivi tuko timu moja, kwa hivyo tuko karibu sana. Familia yake familia yangu, mama yake ni mama yangu, mama yangu mama yake. Yani hivyo yani.
Akiondoka naondoka naye,
Au kwenda vipi?
akitoka Konde Gang na mimi nitatoka.
Hapana, ipo hivyo na sidhani kama yeye amefikiria kutoka Konde Gang, kwa sababu mimi sijawahi kufikiria kutoka Konde Gang.
Huwa mna share kila moment.
Mara nyingi tunakuwa wote ya. Mara nyingi tunakuwa wote session studios, umeona bwana, sehemu tofauti tofauti, kazini nini na nini.
Tulishai kumisi tulipotoka.
No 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 bro.
Sijawahi kumisi.
Huku kuzuri zaidi.
Nashukuru Mungu.
Comment yako ni ipi katika hizi album mbili? Tuna High School, tuna Only One King ya Alikiba. Niambie mzee wangu, unasikia uzuri kwa sababu umeniambia ni producer naye. Au sio bana? Niambie ngoma album gani imeumiza zaidi?
Album zote kali.
Kuna moja imeminya.
Nakwambia album zote kali. Trust me bro, zote kali.
Wanasema
Kasikiza High School vizuri kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho, au sio bwana? Ni ngoma zote nzuri, umeona? Nilipata pia kusikiza album ya bro, kuna ngoma kama Utu ndio wimbo ambao wanapenda kusikiza. Yeah. So now, yeah, album zote nzuri, yeah.
Kumkabidhi producer mmoja aweze kuproduce album ya nyimbo karibia 19 au 13 ukiwa kama producer, wewe unadhani tunaweza tukapata good music?
Inategemea huyo producer ana utashi kiasi gani katika ufanisi. Wapo producers ambao wanaweza kufanya hivyo, wachache lakini. Ila mara nyingi ili ufanye kitu kizuri lazima utengeneze team. Yeah, unaona producer mkiwa kama watano mtafanya kitu kikubwa ambacho kitaishi maisha mengi sana. Umenielewa? Kwa sababu kitu ambacho mimi ninacho bro wewe hauna, au sio bana? Au kitu ambacho wewe unacho mimi sina, au sio? Kwa hiyo siamini sana kwa mtu mmoja kama anaweza akafanya kitu, umenielewa? Lakini wapo wenye talent kubwa ambazo wamepewa na Mungu, ni wachache ambao wanaweza kufanya hiyo kitu. Yeah.
Mimi hapo nimeelewa kitu mzee wangu. Mimi naona kama tumalizana nao mashabiki zetu, labda kuna kitu gani unaweza ukashare nao cha mwisho?
Bana, mimi mashabiki zangu nawapenda sana, wasiache kunisupport. Na nawaahidi vitu vizuri kabla hatujaumaliza mwaka.
Hii Disemba hii.
Yeah, December hii mzee wangu.
Unaweza ukanipa moment yoyote ambayo miaka 60 ya uhuru ilikuwa, yani ilotokea ndani ya miaka 60 ya uhuru hutakuja kuisahau?
Kitu ambacho siwezi kuja kukisahau ni nakumbuka nilikuwa darasani, nilikuwa sijui darasa la ngapi, sijui kama sijui la tatu sijui. Mwalimu aliingia darasani na akatuambia kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki.